Serikali imepuuza madai ya chama cha madaktari nchini KMPDU kuwa takriban wauguzi 20 wamepatikana na virusi vya corona. Awali chama hicho kiliilaumu serikali kikitaka ijibidiishe katika kujishughulisha na maslahi ya madaktari na kuhakikisha ulinzi wao wanapowahudumia wagonjwa wa corona.
Wanapojaribu kuwasaidia wagonjwa wanaowasili hospitalini, madaktari na wauguzi wamejipata katika hatari ya virusi vya corona. Zaidi ya wahudumu wa afya 70 wamewekwa karantini baada ya kuhudumia wagonjwa wa virusi vya corona bila kujua au kujikinga barabara. Chama cha madaktari nchini kikidai kwamba tayari idadi ya wahudumu wa afya walio na virusi vya corona imeongezeka.
Ni 6, madaktari 4 na clinical officers 10. Na nikasema kwamba kuna zaidi ya wafanyikazi 80 ambao wako katika karantini kwa sasa hivi.
KMPDU inasema kuwa iwapo idadi ya wahudumu walioambukizwa virusi vya corona itaongezeka, makali ya Kenya kupambana na virusi hivyo vinavyoenea kwa kasi yatapungua. Wanasema hali ya maambukizi hospitalini itapigwa breki wakati ambapo maafisa wa afya watapewa vifaa vya kujikinga vinavyostahili.
Hawana hata hii ama hata hiyo face shield, kwa sababu ugonjwa unaenea kupitia macho, pua na mdomo. Ndio maana kwanza tunaanza kufunika hapa.
Lakini waziri wa afya anasema madai ya madaktari kupatikana na virusi vya corona hayana msingi wowote.
It's like a prayer that we get more nurses sick, and we get more Kenyans sick, and we get more doctors sick. All I can say is thank God that it is not the case.
Chama cha KMPDU kinashikilia kwamba madai yake ni kweli na kinataka serikali ijibidiishe. Ni hali ambayo inatilia shaka maandalizi ya Kenya kukabiliana na virusi ambavyo vinaendelea kuyumbisha hata mataifa tajiri ulimwenguni.
Kujiingiza mahali ambako najua hapa najiingiza kichinjioni niende nikafe, haiwezekani, ni ngumu.
Baadhi ya magavana wanasema wako mbioni kuhakikisha vifaa hivyo vimewasilishwa kwa wahudumu wa afya haraka upesi.
Because it would be a matter of utmost irresponsibility for a county to send its frontline health workers without adequately protecting them from possible infection.
Although what we have been provided has not been enough, I have now been told that more have arrived overseas, and I hope by next week the issue of PPE will be an issue of the past.
Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen.